فتح لأوليائه طرق الهدى وأجرى على أيديهم أنواع الخيرات ونجاهم من الردى، فمن اقتدى بهم انتصر واهتدى، ومن عرج عن طريقهم انتكس وتردى، ومن أما حماهم أفلح وسلك، ومن أعرض عنهم بإنكار انقطع وهلك. نحمده حمدا لمن علم أن لا ملجأ منه إلا إليه، ونشكره شكرا من اعتقد أن النعم والنقم بين يديه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وآله عدد أنعام الله وأفضاله. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sambamba na kumtakia rehma kipenzi chake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kumcha Allah ndiyo anwani ya sisi kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kumcha Allah ndiyo sababu ya sisi kuepukana na adhabu na mateso ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kumcha Allah ndiyo malipo matukufu, malipo adhim ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia funga yake malipo yawe kumcha Mungu. Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa kwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mweje, ili mwende peponi, ili msiende motoni. Hapana, la'allakum tattaqun, ili mpate kufika katika kilele cha uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha thamani ya mtu kuwa mcha Mungu, akachagua funga yake. Atakayefunga sawa sawa, basi atafika katika levo ya uchamungu. Watukufu wa Islam, ili tufike katika levo ya uchamungu lazima tuisafishe, tuitakase, tuikague sehemu maalum ambapo uchamungu unakaa. Uchamungu haukai kwenye kanzu zetu, uchamungu haukai kwenye kofia zetu, uchamungu haukai kwenye miili yetu na sura zetu. Uchamungu unakaa ndani ya mioyo yetu. Hakika ya mchamungu anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na sehemu sahihi ambayo uchamungu unakaa ni katika moyo wako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, attaqwa hahuna wa ashara ila qalbihi, uchamungu uko hapa, uchamungu uko hapa, uchamungu uko hapa, akaashiria katika moyo wake. Sehemu pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia uchamungu ukae na yeye anaweza kukaa ni katika moyo wa mwanadamu. Huu moyo watu wa science, watu wa biolojia wakauchambua kama nyenzo sahihi katika uhai wa mwanadamu. Yaani moyo unapelekea 80% mpaka 100 katika uhai wa mwanadamu. Maana yake mwanadamu akiwa na ikhtilafu ya moyo, aidha moyo ukawa mpana, tatizo; moyo ukawa una kitobo, tatizo; moyo ukawa zile valvu zake inazuia mishipa ya damu isipeleke vizuri katika moyo na sehemu zingine, tatizo. Moyo ukiwa na mafuta mengi, tatizo. Mtu huyu ili kuokoa maisha yake, ili asitangulie mbele ya Mola wake, wanasayansi na wanabiolojia na madaktari wanamwandalia kliniki maalumu kwa ajili ya kwenda kukagua kagua na kusafisha moyo wake ili uwe katika hali nzuri, ili apate kuendelea kufanya maisha yake ya duniani. Na ndio maana kuna taasisi Ya Jakaya Mrisho Kikwete ya moyo, taasisi maalum ili kuwasaidia wale ambao wana magonjwa ya moyo wasife haraka, wajitibu, waondokane na adha hiyo. Kwa nini? Ukifeli mguu unaweza ukaishi na mguu wako umefeli, ukifeli mkono utaishi, ukikota sikio utaishi, lakini ukifeli moyo basi maisha yako yanakuwa na mashaka makubwa sana. Na ndio maana katika ithbati ya kisayansi kumjua mtu kama kafa ama hajafa, wanasayansi na madaktari wanaopima moyo wako hawaangalii sikio lako wala hawaangalii kidole chako, vifaa vyao wanaopima moyo wako unapiga sawa sawa. Ikiwa unapiga kwa mbali, wanajua huyu ana hali mbaya, lakini yupo hai, wanawekea betri ama mashine mbalimbali ili tu moyo ufanye kazi. Kwa nini? Ule moyo ukifanya kazi, basi maisha yako ya duniani yanakuwa yanaenda vizuri. Watu wa Mungu, atibaul qulubi alarifuna billah, nao wakaujalia huo moyo wako ndio salama na ndio chombo muhimu cha wewe kuiwisha imani yako. Yaani moyo ukifa imani inakufa, moyo ukiwa hai basi imani inakuwa hai. Katika hali hizi muumini aliyekuwa strong, aliyekuwa ngangari, aliyekuwa yuko vizuri mbele ya Allah, yule ambaye kaaminisha, kathibitisha imani ya moyo wake. Moyo ukiwa salama, una nguvu, una imani nzuri, auogopi idadi ya watu, auogopi mamlaka ya mtu, unamuogopa mfalme wa wafalme ambaye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, ili tufikie katika levo ya uchamungu, ni wasaa wangu mimi khatibu wenu na nyinyi Waislamu wenzangu kuangalia mioyo yetu inayo alama, inayo dalili ya kukaa huo uchamungu. Mwanawachuoni mkubwa Ibn Qayyim al-Jauzi katika kutusaidia kwenda kliniki maalum za mioyo yetu ili tufikie katika levo ya uchamungu, akasema utlubu qalbaka fi thalathi mawadhi'a, ukague moyo wako, jipime mwenyewe moyo wako katika sehemu tatu. Kama vile ambavyo kibiolojia unajipima moyo wako, kama unapumua kwa shida, kama unahema ovyo ovyo, unaenda kufanya check up ya moyo. Basi katika imani yako ili ufike katika level ya uchamungu, basi kuna exercise maalumu za kufanya ukaupima moyo wako. Sehemu tatu jikague. Ya kwanza, inda samai alqurani, unaposikia Qurani, maneno ya Allah yanasomwa, unakuwa katika hali gani? Endapo unasikia Qurani inasomwa, Qurani inasomwa na wewe uko bize, unaona maneno ya kawaida tu, hata kama jina lako ni Qasim, Abdullah, Abdul Latif, basi majina haya Mungu hayatambui kwamba ndo anwani ya pepo. Majina haya ni majina tu. Rekebisha moyo wako, safari ya uchamungu kwako ni nzito sana. Kwa nini inda samai alqurani? Kwa sababu kuna watu watukufu mno, watukufu zaidi. Kabla ya utukufu wao walikopo maadui wakubwa wa Uislamu, walikopo wanapiga vita Uislamu, walimuasi Allah subhanahu wa ta'ala maasi makubwa, lakini waliposikia Qur'ani mioyo yao ikatetemeka, ikawa sababu ya wao kuingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahabiyul Jalil, khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, ambaye aliupiga Uislamu, ambaye yeye katika Uislamu na ukafiri yeye jina lake ni Umar tu, akubadilishwa jina. Umar alipiga vita Uislamu kwa hali na mali. Wakati anaenda kumpiga Mtume Muhammad na wafuasi wake sallallahu alayhi wasallama, akapewa habari kwamba unaenda kwa Muhammad, dada yako kashasilimu, shemeji yako kashasilimu. Umar alipokopoka utemi wake kamwacha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anarudi kwa dada yake akamwadhibu kichapo kikali. Kwa nini amefuata dini ya Muhammad? Kwa kuwa alikuwa na moyo mzuri, moyo uliokuwa na amani na salama. Wakati anakuja kwa dada yake, riwaya inasema akasikia dada yake anasoma suratu Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Anasikia maneno ya Allah yanasomwa, Umar akatetemeka, akavunja mlango, akawaambia nisomeeni yale masimulizi ambayo nyinyi mlikuwa mnasoma.
Walivyosoma yale masimulizi, moyo wake ukazidi uoga, akasema nipelekeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sababu ya kusilimu sahabiyul jalil, khalifa wa pili wa Uislamu, al-Imamu al-Adil, ilikuwa ni samaul Qur'ani. Alisikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanasomwa, basi imani yake ikazidi. Akaenda kwa Mtume Muhammad akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akasilimu Umar ibn al-Khattab. Leo hii mpaka mwisho wa dunia hakuna Muislamu thabiti asiyejua mchango wa Umar ibn al-Khattab katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu yake ni samaul Qur'an. Al-Fudail ibn Iyad katika wanawachuoni wakubwa ambao walipiga vita Uislamu na walikuwa wababe. Riwaya vitabu vya tarehe vikimzungumza Al-Fudailu, ili jina la mtu kuitwa Fedhuli, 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 asili yake ni Al-Fudailu. Kana yaqta'u tariqa wahda. Huyu bwana alikuwa yeye jambazi, lakini sio kama panyarodi wa Tegeta ama Temeke, wanakaa watumia wanamkaba bibi kizee, watumia vijana wanamkaba bibi kizee, ndio wanajiona mamwamba. Huyu bwana yeye alikuwa peke yake anakaba watumia. Kana yaqta'u tariqa wahda, peke yake anakaba watumia, anachukua misafara yao, anachukua mali zao, anaondoka. Al-Fudail ibn Iyad. Haitoshi, ilikuwa kijana anambembeleza mwanaye asikii, mtoto analia, anamwambia uskut ya bunayya wa illa la a'taituka al-Fudaila, we mwanangu nyamaza, ukiendelea kulia namuita Fudail ibn Iyad. Yani watoto wananyamaza kwa kusikia jina la Fudail ibn Iyad. Alikuwa anatisha katika jamii, anatisha kwa watu wa rika lote. Akampenda mwanadada mmoja. Katika mapenzi yake, wakati anaenda kuonana na huyo dada, akasikia mtu anasema maneno ya Allah, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, hivi au kufika wakati ambao wale ambao wameamini mioyo yao inyenyekee, inyong'onyee kwa utajo wa Allah. Fabaka Fudail ibn Iyad, akalia kwa maneno yale. Faqala ya rabbi qad ana alwaqtu, ya rabbi, ewe Mola wangu nisamehe, muda ndio huu, nisharudi kwako, nisamehe. Fudail ibn Iyad anarudi kwa Allah, anapata taubatun nasuha. Kwa nini? Inda samai lqurani, kasikia maneno ya Allah. Mimi na wewe mpenzi Muislamu, wakati maneno ya Allah yanasomwa unakuwa katika hali gani? Kama hali yako haibadiliki, moyo wako una shida, mtafute al-arifu billah, tafuta mwana wa chuoni, mtafute imamu akupe uradi utengeneze moyo wako. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu waumini waliokuwa sawasawa, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Muumini wa kweli, Muislamu wa sawasawa, mwenye dalili za uchamungu, akisikia maneno ya Mungu imani yake inaongezeka. Imani inakuwa na tabia ya kushuka na kuongezeka, inategemea wewe unaijengea katika mambo gani. Ukibezi sana na dunia, imani yako inashuka. Ukibezi na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, imani yako inakuwa. Wale ambao wana imani ya kisawasawa, wale ambao wacha Mungu, wakisomewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, imani zinakuwa zinawaongezeka. Inda samai alqurani, ukisikia Qurani, ukisikia maneno ya Mungu, moyo wako unakuwa katika hali gani? Akuishia hapo, akasema wa inda majalisi dhikri, upime moyo wako katika vikazi vya adhkari. Wamekusanyika watu, akawa anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Achana na mkusanyiko wa watu ambao wanatajwa watu wenzao. Kuna watu wanakusanyika, wanataja wachezaji mpira, wanawaimba, wanapata nishati na uchangamfu. Sehemu zile zinaua mioyo yetu. Lakini sehemu ambazo watu wamekaa kikazi kimoja, anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, sehemu hiyo jikague moyo wako. Ukiwa unahama fikra yako unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe una alama za uchamungu, una alama katika moyo wako wa kuwa na safari nzuri katika kuutengeneza moyo wako.
Na Allah akasema, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao wameamini na utulizana mioyo yao kwa utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu, moyo wako unatulizana kwa utaji wa nani? Haki lillah, 70% mpaka 80 ya Waislamu wa leo, akitajwa Allah moyo wake hautulizani, wakitajwa wachezaji mpira moyo wake inatulizana na ana furaha na anapata nishati ya hali ya juu. Ukague moyo wako. Wa fi awqati lkhalwa, ukague moyo wako unapokuwa mwenyewe umekaa peke yako, kitu gani kinaanza kuja? Wanasaikolojia wakagundua kwamba mtu ambaye ametendwa na mpenzi wake, ameachwa na mke wake, ili kumtengeneza sawasawa kisaikolojia, kwanza asikae peke yake. Ukisikia mtu kafikia wazo la kujiua, manake ya kukaa na wenzake. Ukikaa peke yako, wazo la karibu kuja zaidi ni wazo baya. Sasa wewe ukikaa peke yako, umejifungia mwenyewe, ukaona mawazo yanakujia wewe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi wewe una alama na dalili ya kuelekea katika uchamungu, kwa sababu moyo wako uko vizuri. Akafunga maneno yake akasema, fa in lam tajid qalbaka fi dhalika almawadhi, endapo wewe Muislamu umeupima moyo wako katika Qur'ani haupo, katika dhikri haupo, katika khalwa haupo, basi fas'alillaha ayamunna alayka bilqalbi fa innahu la qalba laka. Wewe wakati watu wanamwomba Mungu wapate kazi, wapate magorofa makubwa, wapate magari mazuri mazuri, wewe usimwombe Mungu vitu hivyo. Wewe muombe Mungu moyo, kwa sababu wewe moyo hauna. Na kama moyo hauna, mawaidha hayaingii, Qur'ani haiingii, uchamungu hakuna. Wewe watu wakiomba dua kwa Mungu, omba moyo, wewe moyo hauna. Na nafsi ya Qur'ani inathibitisha kuna watu hawana mioyo. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbu. Qur'ani hii ni ukumbusho na inamuonya mtu aliyekuwa na moyo sawa sawa. Kama wewe moyo hauna, wewe Qur'ani haikusaidii. Na ndio hiyo liundhira man kana hayya. Qur'ani inamuonya mtu aliyekuwa hayya, ay hayya alqalbi, moyo wake uko safi. Kama wewe moyo hauna, Qur'ani mawaidha havitakusaidia. Tunawezaje kuepusha moyo wetu na mashambulizi na magonjwa mbalimbali ambayo ni sababu ya mioyo hiyo kufa? Tunawezaje kulinda afya za mioyo yetu ili kuweza kuinda imani yetu? Tutaendelea katika khutba yetu ya pili. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Kwa mara nyingine tena ni wahusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ucha Mungu bila moyo uliokuwa msafi. Hakuna kuingia peponi bila moyo kuwa msafi. Hakuna kuepuka adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala bila moyo uliokuwa msafi. Tunajua magonjwa ya moyo kibaiolojia, aidha moyo kuwa na mafuta, moyo kuwa na kitobo, moyo kuziba valvu zake. Tunayajua kwa sababu tunaugua kila siku, ama sisi ama bibi zetu ama babu zetu. Lakini wakati huo tunasahau magonjwa ya moyo ambayo yanashambulia imani zetu. Ni lazima ili ufike la'allakum tattaqun, ili uwe mcha Mungu, kuyaepuka magonjwa ya moyo. Yapo mengi sana. Nitataja magonjwa matatu makubwa mabaya ambayo ukiyapata hayo, sahau safari yako ya ucha Mungu mpaka uyasafishe magonjwa hayo.
La kwanza, alkibru, ni kibri. Kibri ni tabia ya kujiona kwenye moyo wako kwamba wewe ni mkubwa kuliko wengine. Kibri hiki ndio kimemponza Iblis al-lain Azazil kutoka katika mamlaka ya Allah kuja kuishi maisha ya dunia na kuwapoteza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kibri kilimfanya Ibilisi alivyoambiwa usjudu li Adama fasajadu illa Ibilisa, malaika wote wamesujudu, Ibilisi kakataa na akawa anamuelekeza Mungu, kama vile Mungu kasahau kwamba Mungu ana khairu minhu, Mungu umesahau nini? Mimi ni bora kuliko huyo ambaye nimsujudie. Yaani ule ukubwa kujiona yeye ni bora ukamfanya sasa anamuelekeza mbora zaidi, kwamba Mungu kasahau kwamba yeye ni mkubwa, anamuelekeza Allah, huyu Adamu huyu ambaye tumsujudie nimempita. Khalaqtahu min tin, umemuumba kutokana na udongo, huyu mdogo tu. Kimemfanyaje? Kikamporomosha kile kibri. Yatakikana katika dini ya Uislamu, ukiwa na ilmu kubwa, basi wewe uwaone wale ambao hawana elimu ni bora kuliko wewe. Kwenye nafsi yako usijione wewe ni bora kwa kuwa una mamlaka, una ilmu, una cheo. Sema hawa ambao wana ilmu hawa ni bora kuliko mimi. Kwa nini? Hawa wanafanya mambo hawajui, Mungu anawasamehe hawa. Mimi nikifanya jambo nafanya aliyekuwa najua, adhabu yangu inakuwa ni kali. Hawa ni bora kuliko mimi hawa. Mtu mzima kwenye Uislamu sio kwa sababu wewe mkubwa basi kila kitu mimi mkubwa mkubwa, kusalisha mkubwa, fatwa mkubwa. Hapana, ukubwa upo, utaheshimiwa, lakini waheshimu wajuzi hata kama ni wadogo. Na wewe ukiwa alimu mdogo, shekhe, mheshimu mkubwa, sema huyu kaiona dunia, kaona mambo mengi, umri wake ana hekima nyingi huyu, mimi simuwezi huyu. Usione kwa elimu yako basi wewe ndio kila kitu. Kwa elimu yako wewe ndio Firdausi, kwa elimu yako wote wamepotea, wewe umeongoka. Hapana. Alkibru, kibri ni maasi makubwa ambayo kimeanza kumwangamiza Ibilisi na wafuasi wote wa Ibilisi mpaka siku ya Kiyama. Kibri kinashambulia moyo, kibri kinaua imani ya mja haraka sana. Sasa ondoa kibri, weka tawadhu. Ukitoa kibri, weka tawadhu, kujishusha. Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Mungu anawasifia waja wake katika ardhi hii wanatembea kwa khushui na unyenyekevu mkubwa, na wanapotukana na watu wajinga hawa warudishi matusi, wanasema maneno ya amani na salama kabisa. Toa kibri, eka unyenyekevu, eka tawadhu kwenye moyo wako. Man tawadhaa lillah, mtu yeyote ambaye atajishusha kwa ajili ya Allah, rafaahu Allah, Mungu humnyanyua. Hakuna mtu kafanya tawadhu katika maisha ya duniani alafu Mungu akamshusha zaidi. Hapana, lazima ananyanyuka. Alhasadu, gonjwa la pili baya ambao linaua familia za watu, linaua taasisi za watu, linaua misikiti ya watu, ni watu kuwa na hasadi. Mahasidi kwenye mioyo yao wanaona kama vile ndio wameyapatia maisha, yaani ile husuda wanaona kama vile ndio tiba, akapata kitu bora. Kumbe hasadi hajawahi kufanikiwa. Hasidi tangu dunia iumbwe ila yaumil qiyama, Mungu hajaweka utaratibu wa hasidi kufaulu kwenye jambo lolote zaidi ya adhabu na mateso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasadi ndio iliwafanya ndugu zake Yusuf wakamtupe ndugu yao kisimani, kisha wamchukue mbwa mwitu warudi kwa mzee wao wamwambie, ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhi'bu wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Hasadi imewafanya ndugu zake Yusuf wamchukue mwenzao wakamtupe kisimani, wampige na mimawe, kisha waende kwa mzee wao waambie, mzee, tumeenda na Yusufu tukicheza naye tukamwacha katika matembezi yetu, mbwa mwitu akamla. Tunajua mzee huwezi kutuamini, hata kama sisi ni wakweli, mzee huwezi kutuamini, mzee wetu. Nini kikatokea? Yusuf akaja kuwa mtawala. Wale ambao wamemfanyia hasadi wakawa wamesujudu wote sijida ya heshima kwa Saidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Alujubu, majigambo, kujiona, majivuno, magonjwa mabaya sana ambayo yanaua moyo wa mja, yanaua imani ya Muislamu.
Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia ndani ya Qur'an, wadrib lahum mathala ar-rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Watolee mfano watu wako, wape habari za watu wawili katika Banu Israil, waliachiwa urithi na baba yao. Mmoja alikuwa mu'min, mwingine alikuwa kafiri. Yule mu'min urithi wake akatoa fi sabilillah, yule kafiri akasema hapana, mimi sitoi, mimi naanzisha miradi. Baada ya kufungukiwa na dunia, akawa anamshambulia ndugu yake, anamwambia ana aktharu minka mala wa a'azzu nafara. Sikiliza ndugu yangu, ushapoteza maisha ya dunia, mimi nina mali mingi, nina watoto wengi, wewe maskini umemaliza majigambo. Wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun linafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada. Haitoshi kumwambia, akamshika mkono ndugu yake, anamuingiza kwenye bustani yake na mashamba yake, anaambia hivi vyote havipotei, hivi vyote hivi. Na wanavyo tabia hizi vijana wa Kiislamu, mtu anauza dawa za kuleva, ana balon, ana V8 15, lakini kuna kijana wa Kiislamu kazi yake darasani, wa shamsi wa duhaha, yule anauza dawa za kuleva, tajiri, anamcheka mtu ambaye anafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena anaambia utazeeka hivyo hivyo, yani V8 za dawa za kuleva, anaona kawini maisha ya duniani. Kwa nini? Basi adhabu iliyokuja, Allah subhanahu wa ta'ala akateketeza mali za ule kijana, akapoteza kila kitu, mafuriko, akawa anajuta majuto aliyokuwa makubwa sana. Alkibru walhasadu walujubu ni magonjwa mabaya ambayo yanashambulia 90% ya Waislamu bila ya wao kujijua kama wanashambuliwa na magonjwa hayo. Na ukishambuliwa moyo, imeshambuliwa imani, na ikifa imani, sahau wewe kupata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ridwanullahi ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, khususan Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali Haidar wa muhibba rasulillah wa azwaji rasulillah wa dhurriyyati rasulillah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna da'awnaka kama amartana fastajib lana ya rabbana kama wa'adtana innaka mujibu da'awat. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq. Wa tahhir qulubana min al-fawahish. Wa tahhir qulubana min al-hasad wal-kibri wal-ujubi wa kulli ma'siyati al-qalbi ya Rabb. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil-'adli wal-ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tuflihun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala jami'i ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi al-akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqim.